Yote yako hapo, lakini sikiliza pepo wanachokisema ili ugundue kwamba kumbe nguruwe sio wakuliwa. Fungu la 31, wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Kwa nini wasiseme tukaingie katika kundi la mbuzi? Kwa nini wasiseme tukaingie katika kundi la ng'ombe? Tukaingie kwenye kundi la nguruwe. Yesu akasema, sikiliza mstari wa 32. 32, akawaambia nendeni. Wakatoka wakaingia katika kundi la nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni, hata baharini wakafa wote. Kwa nini walichagua kwenda kwa nguruwe? Kwa sababu walipoangalia kwa mbuzi waliona hakuna wenzao, walipoangalia ng'ombe waliona hakuna wenzao, walipoangalia nguruwe wakaona yale mapepo yakaona wenzao wako kwenye nguruwe, wakasema tunakuomba uturuhusu tukaingie kwenye nguruwe. Ndipo Yesu akasema nenda. Wakaenda wakachangamana na nguruwe, manguruwe yote hayo yakaporomoka mpaka gengeni, mpaka mtoni. Halafu leo unasema nguruwe eti ni wakuliwa. Kakuambia nani? Yaani hata katika Agano Jipya Yesu mwenyewe hakuruhusu nguruwe aingie kwa nini asiruhusu kuku waingie kwa kuku wale pepo? Maana na kuku walikuwepo, lakini wanaenda kwa nguruwe. Sikiliza, leo kuna magonjwa yasiyopona kwa sababu tu ya ulaji. Unakula nini? Hebu sikiliza, mama mjamzito. Mama akiwa mjamzito akienda hospitali, wanamwambia, wanampa masharti ya vyakula vya kutokula. Kama huku hawawapi hayo masharti, basi mna bahati mbaya. Lakini mimi nimehudhuria kliniki mara kadhaa, maana na mimi ni mzazi. Tulikaa na mke wangu, wakaanza wanatoa masharti. Moja, mama unavuta sigara? Akasema sivuti. Baba nikamwambia hata ladha yake siifahamu. Usivute milele. Ehe, mnakula mnakunywa pombe? Kaambia hata pombe hatunywi. Usije ukanywa. Mnakula nyama ya nguruwe? Yaani walianzia nyama ya nguruwe, hawakuanzia ya mbuzi, hawakuanzia ya ng'ombe. Mnakula nyama ya nguruwe? Nikamwambia hiyo kwa kwetu sisi ni najisi. Wakasema usije ukaruhusu mtu kula nyama ya nguruwe akiwa mjamzito, kwa sababu moja, atakapokuwa mpenzi wa kula hiyo wanaita kitimoto, siku mtoto atakapozaliwa, yule mtoto kuna mawili, atazaliwa ana mapepo. Kama hatazaliwa na mapepo, atazaliwa ana upungufu wa baadhi ya viungo. Kama sivyo, atazaliwa mtoto zezeta. Zezeta si mnamfahamu? Yaani anakuwa yupo yupo tu, ni mtoto amezaliwa ila anacheka peke yake tu, hata hakuna cha kumchekesha yeye, anacheka mpaka anaanguka chini. Kwa nini? Mama alikuwa mpenzi wa kitimoto. Acha kula nyama ya nguruwe, utaua kizazi kinachokuja. Ni bora ukanichukie, ila ukweli ukakufikia. Unafikiri ukinichukia kuna shida? Maana ukiacha kula nguruwe watazaliwa watoto wenye akili timamu. Mtu mwingine atasema kwamba mbona Petro aliambiwa kwamba vilivyotakaswa na Mungu usiviite najisi. Hayo mafungu tungesoma, lakini kwa sababu ya muda ninakuomba uandike, lakini nitakupa maelezo. Andika Matendo 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 16. Katika hayo mafungu Petro alikuwa amelala, na wakati huo Kornelio alikuwa Mrumi, hakuwa Myahudi. Na Wayahudi na Warumi yalikuwa ni mataifa ambayo yalikuwa yanahasimiana. Wayahudi walikuwa wanawaita Warumi au watu wa mataifa kwamba ni wachafu na najisi. Sasa Mungu ili aonyeshe kwamba amewakubali wote Wayahudi na watu wa mataifa, Petro akiwa amelala, na Petro ndo alikuwa mbishi. Wakati amelala, Mungu akamuonyesha njozi, chombo kikashuka. Kile chombo kilikuwa na wanyama aina zote wanaotambaa, na nguruwe walikuwemo, na chura walikuwemo, na samaki walikuwemo, na ngamia walikuwemo. Kila kitu unachokifahamu duniani kilikuwa kwenye kile chombo. Petro akiwa amelala, wakati yuko kwenye njozi, akasikia sauti inamwambia, simama Petro, uchinje ule. Sikiliza kauli ya Petro. Petro akasema kwamba hasha Bwana, kwa sababu katika mwili wangu hakijaingia kitu kichafu au najisi. Hivi ngoja nikuulize, Petro alijuaje kwamba kuna vichafu na najisi? Kwa sababu alikwisha kusoma maandiko toka mwanzo. Sasa alipokwisha kusema hivyo, Ndipo sasa sauti inamjia mara ya pili, ikamwambia alivyovitakasa Mungu usiviite wewe najisi. Lile jambo likatendeka mara tatu. Baada ya hapo kile chombo kikachukuliwa kikarudi mbinguni. Sasa tafsiri yake ni hii. Tafsiri yake ilikuwa ni hii. Kile chombo kilichokuwa kinashuka kutoka mbinguni kimebeba kila aina ya wanyama. Inamaanisha kwamba kile chombo ni sawa na dunia. Hii dunia imebeba watu wa kila aina, imebeba wazuri, imebeba wachafu, imebeba wazinzi, imebeba wauaji, imebeba wezi, imebeba majambazi, imebeba watu wa Mungu. Wote wako katika dunia. Sasa wanapoishi katika dunia, ndipo sasa Petro anapoambiwa ondoka uchinje ule. Maana yake Petro, chukua Biblia yako, nenda kwa hao watu, nenda kawahubiri Injili. Huko ndiko kuchinja. Petro akasema kwamba hasha Bwana, hakija kamwe sijawahi kula kitu kichafu au najisi. Kwa maana ya kwamba mimi siwezi kwenda kuhubiri kwa watu wa mataifa, kwa sababu hao walikwisha kukataliwa. Mimi na wahubiri Wayahudi tu. Ndipo Mungu anamwambia kwamba hapana Petro, sikiliza, alichokitakasa Mungu usikiite nini najisi. Kwa maana ya kwamba hata watu wa mataifa wametakaswa na Mungu. Ndipo ukishuka chini ukienda ule mstari wa 28 mpaka 34, Petro akaondoka. Alipofika kwa Kornelio akamwambia kabisa, nimetambua ya kwamba Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki yake hukubaliwa na yeye. Ndipo Petro akafunguka akili, akasema kumbe hata watu wa mataifa Mungu amewakubali, kumbe haitakiwi tuwaite najisi.